Naam, asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Karibu sana mtazamaji wa Azam Sports 2. Mimi naitwa Musa Kawambwa na unapoiona sura hii siku ya Alhamis basi unajua tu kabisa ni kipyenga cha mwisho, na kama ilivyo kawaida studioni nakuwa na Osman Kazi, partner wangu, mchambuzi mwamuzi wa zamani ambaye kazi yake ni kudili na zile sheria 17. Leo tunasema rasmi hongera Simba, hongera mnyama kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kazi yetu ni kuangalia angalia tu zile sheria 17, lakini pia inapotokea jambo la mafanikio tuna nafasi ya kutoa pongezi. Na Simba amekuwa bingwa wa 2018 2019. Kwa hiyo moja kati ya timu ambayo tulikuwa tunazichambua kwa wingi hapa ilikuwa basi ni Simba. Kutoka kwenye kipyenga cha mwisho tunasema hongera sana mnyama Simba Sports Club. Au unasemaje Kazi?
Musa, mimi naogopa hiyo comment. Unajua wiki hii nimejaribu kuchokoza sana kwenye social media. Nimechokoza kwenye Insta, kwenye Facebook na nini, comments zilizotoka kule. Nikawa najiuliza hivi, okay. Mimi nilipost kwamba hongera Simba na faida ya uwekezaji wa Mo. No doubt faida yake imeonekana. Simba walikuwa na nani hii pana sana, au sivyo? Lakini mwisho wa siku wameweza kujipanga vizuri, viporo vyao wamevitafuna vizuri mpaka wanachukua ubingwa. Sasa hapo kwenye kipenga sisi tumewajadili, tumewazungumzia sana Simba, matukio yenye faida kwao na hatuwakosi tena.
Na leo tunao
Leo tuna dakika 25 ya hao Simba.
kwa tukio lao lile, ndio
Dakika 25 za kipenga leo ni kwa ajili ya Simba. Sasa mtazamaji akisema kwamba tunapepesa hapa, uzuri wa kipenga kaka, tunakuwekea picha, angalia, tunakuwekea sheria inasemaje, tunakueleza. Ukikataa kutuelewa,
Shoriro. Anasema shoriro au shauri zako. Haya bwana, huyo ni Osman Kazi, lakini pamoja na kuogopa kwake mimi naendelea kusisitiza ongera sana mnyama. Tuanze na matukio yote ambayo tunayo kwa siku hii ya leo. Biashara dhidi ya Ruvu Shooting ndio mchezo wa kwanza ambao tutautupia jicho kwenye zile sheria 17. Kulikuwa kuna matukio mangapi katika mchezo huu? Mechi ambayo ilipigwa pale katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume pale mkoani Mara katika mji wa Musoma. Kulikuwa kuna matukio matatu kwa jinsi tulivyoona na tutayaleta hapa yote. Tuanze na tukio la kwanza kabisa ambalo ilikuwa ni penalty Ruvu Shooting. Hili ndio tukio la kwanza ambalo tumeleta ndani ya kipyenga cha mwisho. Kazi inapokuwa kuna mchezo kama Biashara na Ruvu, kwa stage ambayo wamefikia ilikuwa ni deciding match. Ni mechi ya maamuzi. Wote wanawania kubaki ndani ya TPL. Tunajua tulimsikia Masau Bwire akiwaomba kabisa bodi ya ligi waongee na Azam TV hii mechi iende live. Yeye bila hata kujua kwamba kwenye mipango yetu ilikuwa tayari inatakiwa iende live, lakini aliomba kwa kusisitiza kwamba hii mechi ni ya muhimu. Kwa hiyo lazima kulikuwa kuna matukio ambayo ni eye catching wanasema.
well, ombi la Masau Bwire tayari lilikuwa kwenye plan, kwa sababu uzuri wa Azam TV ni kwamba kila kitu ambacho kinahitaji muono wa ziada huwa hatukiachi. Sawa. Bahati nzuri Masau sisi ni mdau wetu mkubwa. Ruvu Shooting ndo hicho nachosema.
Na alikuwepo hapa kwenye episode ya 100.
Ruvu Shooting ni wadau wakubwa sana wa kipenga cha mwisho. Sawa. Tumejaribu kuangalia ni jinsi gani hivi vilabu vinanufaika na kipenga cha mwisho. Alinipigia simu Masau, alinipigia simu siku ya pili ya mechi, baada ya mechi, na akaniambia, Kazi, bila shaka ulibahatika kuona ya mechi.
Baada ya kucheza.
Nikamwambia ndio, mechi nimeiona, lakini nitatulia niitizame vizuri. Kuna mambo aliyazungumza nimekuja nayo hapa, lakini nataka nimsihi jambo moja. Hatupepesi macho hapa. Tuanze na hii penalty ambayo Ruvu Shooting walipata. Kwanza Musa, kabla hatujaenda mbali, refari wa mchezo huu ndugu yetu Ludovic, nimpongeze. Not only Ludovic, timu nzima ya waamuzi. Naanza hivyo, timu nzima ya waamuzi wa mechi kati ya Biashara na Ruvu Shooting, kwangu mimi nawapongeza.
Na Ruvu Shooting.
Wamechezesha kwa umakini. Makosa yapo ya kibinadamu, hayaepukiki hata siku moja.
Ndio.
Lakini tuanze na tukio hili hapa. Penalty ambayo Ruvu Shooting walipata, Dakika ya 64 ya mchezo. Sawa? Okay.
Clear penalty.
Mimi nawe hapa tutasema clear penalty. Very clear penalty.
Yes.
Lakini look at the actual situation. Uhalisia, angalia. Angalia sehemu alipo Ludovic. Sawa? Namba 1. Halafu angalia hii vurugu ambayo inaendelea hapa.
Inatokea.
Sawa? Angalia hii vurugu. Goalkeeper yuko hapo, kuna forward, kuna madefender, wote wako hapa. Sawa? Kwenye wimbi la watu kama hawa, mpira huo unaondoka. Yes. Unaona hapa? Hapa. Okay. Angalia hapa vizuri. Angalia position yake, alafu angalia hii tukio sehemu inapotokea. Sawa? Angalia position ya Ludovic. Bado kuna walakini fulani. Sasa hapa ni capability, uwezo wa referee ndio unayo determine hapa kuna foul.
Unataka kuniambia Ludovic hakuwa katika engo nzuri ya kuona hilo tukio.
Unaona alikuwa katika motion ya kutaka kuondoka, kama vile anataka kuondoka.
Anaelekea kwenye goli au katikati ya uwanja.
Yani unaona movement yake,
Ndio.
tazama movement yake. Sawa. Ingekuwa ni mtu anataka kuingia ndani ya uwanja, tungemwona.
Anasogea,
Sawa, angekuwa anaenda anaingia huku ndani.
lakini yeye hatakiwi kuingia ndani.
Kama mpira unaenda kule na ipo nafasi, anatakiwa kuwa sehemu ambayo anaona tukio vizuri.
Anaingia. Okay.
Sasa ukitazama vizuri hapa, unaona ni kama vile, unaona hapa alitaka kuondoka, alafu anageuka. Sawa, anageuka anaenda kwenye, ni baada ya kuona kwamba mchezaji wa Biashara katika kuondoa mpira hakufanyikiwa kuondoa mpira, ule mpira umeguswa na forward wa nani wa Ruvu Shooting, hence it is a penalty.
Na amemgonga yule.
Kwa hiyo ni umakini wa Ludovic ndio uliopeleka hiyo penalty kutolewa. Sawa. Sasa baada ya tukio hili, sawa, ubishi haukosekani, lakini hapa picha inadhihirisha that it was a clear,
Nisema late tackle. Kweli alitaka kuondoa mpira, lakini kasi ya mchezaji wa Ruvu ulimnyima nafasi beki wa Biashara.
yeah, hakufanyikiwa kugusa. Yes, that's it.
Kwa hiyo akaja akagonga. Nadhani ni clear penalty kama ulivyosema.
Yeah.
Tuangalie tukio la pili hapo hapo Kazi kwenye mchezo huu ambao Ruvu offside goal. Hapa sasa ndo malalamiko.
Hii ndio haswa ilikuwa topic kubwa.
Yes.
Sasa Musa, naomba hapa tujiandae kisaikolojia. Biashara wajiandae, Ruvu Shooting nao wajiandae. Angalia hii kitu. Okay?
Bendera kiko juu.
Juu Grace Wamara. Sawa. Kwa nini Grace amenyosha offside?
Wachezaji
Hapa Musa, naomba uangalie hii kitu. Hii inamaanisha nini? Hii ni kidole ya shahada, sio kidole ya kati. Hii ni kidole cha shahada kimenyanyuliwa juu.
Kwamba kuna mtu mmoja alikuwa amebaki au?
Hapana. Itizame tena hii clip. Tuanze. Mpira haujapigwa bado hapa.
Bado.
Hapo.
Anaupiga hapo. Hapo ashaupiga.
Hapa washaupiga. Sawa.
Okay? Grace anasema hii kidole mimi kama namwelewa huyo, anasema kidogo
Walikuwa sambamba au amezidi kidogo?
kidogo kidogo. Sasa kwa uzoefu, sawa, hapa mimi nataka nitumie uzoefu tu kuhukumu. Mpira tayari ushatoka mguuni, sawa, but kwa hapa nani hii tunamwona yupo mbele, Fulzul yupo mbele hapo, wakati mpira ndo unatoka mguuni hapo, mguu nani uko mbele hapo Musa?
Fuluzul.
Angalia hapo, nani yuko mbele hapo?
Socks ya blue
Soksi ya blue hapa iko mbele, wakati mpira ndo unatoka hapa.
ndo umetoka,
Obviously ni it's a very tight angle. Picha tuliyopata ndio hii, au sio? Lakini kwa hakika Fulzul alikuwa mbele wakati wa mpira unapigwa.
na hakuna kuzidi kidogo, ukizidi umezidi tu. Haya, ilikuwa ni mchezo huo wa Biashara dhidi ya Ruvu Shooting, lakini tukio lingine ambalo kwenye mchezo huu ilikuwa ni penalty ya Biashara United. Kwa Ruvu Shooting tuliona ilikuwa ni clear penalty, lakini vipi kuhusiana na penalty ambayo waliipata Biashara ambayo pamoja na kupata niseme mwamuzi kuamua kwamba mkwaju huo upigwe, beki wa Biashara alikosa mkwaju huo wa penalty. Kazi
Apate akose, sisi tunataka kujua kweli ilikuwa ni penalty.
alihukumiwa kwa kushika wakati anataka kuuokoa mpira
Yes. Yes. Yes.
hapo, kachanganya. Hiyo inaitwa kuchanganya mpira, yaani mguu na mkono.
Umeona?
Kosa lake liko wapi? Anataka kuondoa mpira, umegonga bahati mbaya, au ule mkono utakiwa uwe wapi?
Extended hand.
Ameutanua hivi.
Extended. Yeah. Alikuwa ameunyanyua. Sawa. Alikuwa ameunyanyua. Hii hapa. Angalia hapa. Stop. Stop.
Ni sawa kusema kwamba ingekuwa katika penalty area ya wapinzani, labda Ruvu ndo angekuwa wanashambulia lango la Biashara, alafu angefunga kwa staili ile, pia ingekataliwa tu, ingekuwa sio goli.
Hii hapa. Unaona hapa? Yaani hapa alikosa tu balance ya mkono wake kwenda kwenye mpira. Alikosa tu ule balance, alishindwa kubalance ule mkono wake, akaupeleka sehemu ambayo anataka kucheza. Sasa another credit kwa nani? Kwa Ludovic. Unaona position yake? Alafu angalia tukio linapotokea, yuko pale pale. Hii hapa. Unaona? Yani clearly hapa anaiona vizuri kabisa hiyo tukio. So Ludovic kwa kweli katika hii mechi mimi aliniimpress. Amesimamia sheria vizuri. Unaona? Yani position yake na nani na sehemu tukio linapotokea mara nyingi alikuwa anazipatia.
Sawa. Mtazamaji wa Azam Sports 2, hiki ni kipyenga cha mwisho. Huyu ni Osman Kazi, mimi naitwa Musa Kawambwa, na ikiwa tunaelekea mwisho mwisho mwa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, zipo timu ambazo zimebakisha mchezo mmoja, ingine michezo miwili, lakini tukiangalia kila timu ilikuwa ina jambo lake. Simba alikutana na Ndanda katika uwanja wa Uhuru na ilikuwa ni mechi ambayo ina kasi kweli kweli. Simba aliibuka na ushindi katika mchezo huu kabla ya kutawazwa kwa mabingwa kwenye mechi dhidi ya Singida, lakini kwenye mchezo huu Ndanda pamoja na kuruhusu kichapo cha mabao 2-0 walidai kwamba kulikuwa kuna namna hivyo walitakiwa wapate mkwaju wa penalty. Tumelichukua lile tukio Moja tu katika mchezo huo na tumekuja nalo hapa kwenye kipyenga cha mwisho. Wazee wa korosho Ndanda Kuchele walikwama wapi katika mchezo huo mpaka wanadai kwamba walistahili kupata mkwaju wa penalty? Kazi
Musa, penalty ni nini?
Ni adhabu inayotolewa baada ya mtu kufanyiwa madhambi ndani ya penalty area, ukiunawa ndani ya eneo hilo penalty.
Hapa mimi napataka hapa. Mimi napataka hapa. Hapa. Mimi napataka hapa. Hapa. Umeona hapo?
Amemkanyaga.
Yes. Amemkanyaga. Sawa. Amemkanyaga hakika hapa. Mlipili amemkanyaga.
Lakini bado alikaonekana na stamina naenda kushambulia
Okay. Anaenda kauvuta, lakini alipoteza balance.
baada ya kukanyagwa nje ya box.
Sawa. Sasa hapa cha kutizama ni kitu kimoja,
Ndio
kwamba nani alikuwa kwenye possession wa huu mpira? Obviously
Ndanda,
mchezaji wa Ndanda ndio alikuwa na possess mpira.
ndio.
Sawa. Amepoteza balance kwa sababu gani? Kwa sababu amekanyagwa na sawa. So it was okay, kama sio penalty, at least it would have been a free kick hapa kwenye nani, penalty attack, sehemu ambayo alimkanyaga kisigino. Lakini amazing, Martin Sanya hakuona kwamba yule mtu amedondoka chini.
Kwa hiyo ilistahili kuwa ni free kick kwa sababu hatuhukumu, tuwezi kusema ni penalty kwa madhambi ambayo yamefanyika nje ya penalty box.
Eh? Yes. Unaona fauli inapotokea? Fauli inatokea hapa. Hapa ndipo fauli ilipotokea. Hii hapa. Hapa ndio anamkanyaga kisigino. Kwa hiyo ilitakiwa kuwa nini? Ilitakiwa kuwa direct free kick kuelekea ndani ya, kuelekea lango la nani? Kuelekea lango la Simba.
Sawa. Haya basi, tumekuambia ilikuwa tuna hilo tukio moja katika mchezo huo wa Simba dhidi ya Ndanda. Ilikuwa ni mechi ambayo ilipigwa katika uwanja wa Uhuru, na hapo ndo Ndanda watakuwa nadhani wameona vizuri kwamba je, walistahili kweli kupata mkwaju wa penalty. Yanga dhidi ya Mbeya City ndio mechi ambayo tunakwenda sasa kuitupia macho. Yanga tukio lao la kwanza katika mchezo huu dhidi ya Mbeya City. Tunaanza na klabu ama niseme timu wenyeji kwenye mchezo huo. Offside kama kawaida, mimi nikifanya kipenga cha mwisho kazi afu hakuna tukio la offside, naona kama hatujafanya kipenga, sababu offside ndio kila kitu kwenye mpira huu hasa wa Tanzania. Sheria ngumu kweli kweli,
Musa, unakumbuka kuna siku tunasema kwamba hii mistari ya uwanja
inasaidia
itasaidia sana kuhukumu offside. Lakini bado kuna watu hawawezi kuhukumu offside. Kivipi? Naomba utizame position ya mwamuzi msaidizi namba 1. Sawa. Alafu au ngoja tufanye hivi. Mwamuzi msaidizi namwekea nyeusi, nawawekea Yanga namba 1, na anayekuja kuhukumia offside namba 2. Sawa. Tuchukue blue tumwekee second last defender
Wa Mbeya City
ambaye yeye ni mchezaji wa Mbeya City. Kwa jinsi hii picha ilivyo, sawa. Angalia distance ya kutoka hapa mpaka alipo assistant referee, alafu kutoka hapa mpaka alipo
second last defender.
second last defender. Assistant referee yuko kwenye nafasi hii.
Hapana, yaani kwake yeye namba 2 ndo aliona ndo beki wa mwisho.
Sawa.
Yes.
Kwa maana hii kama huyu namba ambayo tunamzungumzia huyu hapa namba 2 Blue.
Ndio.
Kama huyu ndio second last defender, ina maana goalkeeper yuko wapi? Labda alienda kushambulia. Hajarudi goalkeeper kwa sababu eneo zima hii hatumuoni goalkeeper hapa. Au sivyo?
Ndio.
Kwa maana hiyo goalkeeper hayupo huko. Lakini goalkeeper kihalisia yupo golini pale. Tuangalie sasa. Sawa? Unaona? Unaona hapo? Mchezaji gani wa Yanga yuko offside?
Huyo hapo ambao ukimpa labda namba, yes.
Jafar Mohamed. Sawa? Jafar Mohamed ndio yuko offside. Lakini tuangalie
Ni yeye ndo atakaye nufaika.
aliyetoka nyuma kabisa, aliyetoka nyuma kabisa
Kitendo cha Jafari kwenda kujihusisha na hiyo movement bado mpaka angeureceive ule mpira.
hajanufaika, hajanufaika. Yes. Yes.
Ila hapa ndo wachezaji wetu wanatakiwa wajue kuna ile unaikwepa, unajifanya kama usiku unarudi tu. Yani unarudi unanyosha tena mikono kwamba mimi sihusiki. Ukishaona mambo kama haya unatakiwa ujiongeze na wewe. Lakini haikuwa offside. Sawa. Tupate mapumziko mafupi mtazamaji wa Azam Sports 2. Tukirudi hapa tutakwenda kuangalia matukio mengine kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City, afu tutakuja na ile tukio kubwa kabisa la ndugu yangu Lubawa kutoka pale Singida United. Tunalo hapa kwenye mechi ya Simba ambao walitangaza ubingwa pale Namfua. Tunarudi. Naam, tumerejea tena kwenye kipyenga cha mwisho. Kama ndo kwanza unaungana nasi, basi nikukaribishe sana katika darasa huru la sheria 17 za mpira wa miguu. Wanapata maoni mbalimbali na maswali. Watu wanasema vitabu vya sheria 17 vinauzwa wapi, tuje kuvichukua hapo Azam? Vitabu vipo tu, na siku hizi teknolojia imekuwa kubwa sana. Hata ukiingia Google kule ukiandika zile sheria 17 zote unazipata kwa uzuri kabisa. Lakini naamini elimu itakuwa inaendelea kutolewa taratibu taratibu katika kipyenga cha mwisho. Mimi naitwa Musa Kawambwa, niko hapa na Osman Kazi, na mechi ambayo bado tunaenda kuiangalia tena hapa. Tulianza na tukio moja kabla ya mapumziko, ilikuwa ni Yanga dhidi ya Mbeya City, na mchezo huo huo Mbeya City wanadai kwamba kulikuwa kuna mikwaju hii miwili ama niseme matukio mawili ambayo walistahili kupata tuta lile tunaliita huku mtaani ama penalty. Twende kuangalia tukio la kwanza. Je, Mbeya City walistahili kupata penalty? Tuanze na hilo la kwanza Kazi, kabla hatujaenda kwenye tukio lingine la pili. Huyu ni Mohamed Samata,
Mdogo wake na kakake na Mbwana Samata.
kakake Mbwana, dhidi ya Haruna Moshi Boban.
Hivi atacheza ile mechi ya kesho kutwa?
Nifuate, inategemea kama atateuliwa, kwa sababu kuna timu Kiba, timu Samata.
Nifuate. Mara aende akachezee timu Kiba.
Ndio itapendeza, alafu
Itakuwaje? Acheze dhidi ya mdogo wake.
kama Steph Curry na Seth Curry, kwa hiyo inapendeza zaidi. Bwana, wakati hili tukio linatokea Kazi, Haruna Moshi Boban alikuwa kashaonyeshwa kadi ya njano kama dakika 2 nyuma,
Haya bwana. Haruna, hii game bwana, kwa kweli.
beki namba 2
Hii Musa, hii sijui inahitaji maelezo gani? Ni kama ilivyokuwa ile ya nani ya Ndanda na Simba.
na Simba
Yeah. Mohamed Samata ndo alikuwa na possession of the ball. Yeah.
akashamtoka Haruna akatumia mkono
Ameshamtoka, amemsukuma kwa kutumia mkono. Kwa kweli inasikitisha hao, sihitaji kuongea zaidi. Yaani ni picha inajieleza zaidi kwamba Mohamed Samata amesukumwa, ilistahili kuwa penalty.
with the red card,
Hebu ngoja.
kwa sababu clearly alikuwa anaenda golini, goalkeeper tu alikuwa kabaki, na
Na ngoja nihakikishe hiyo kitu. Aha, hapo.
unaona mpira uko katikati ya goli, maana sio pembeni.
Hapana. Nani Nani yeah, kwa hiyo kuna defender nani yuko hapa?
Kwa kuna beki
Haji Mwinyi. Kwa hiyo
angeweza kuwahi, kwa sababu nilikuwa naona anaenda kumface,
it's not, yani unajua a clear goal scoring opportunity hutakiwi kuwa na bugu za aina yoyote. Haje, yes.
unabaki na golikipa kwa kutumia mkono.
Sasa hapa ndo hiyo penalty with a yellow card kwa sababu kakusudia na ingekuwa
Na maana nikakukumbusha Haruna Moshi alikuwa na kadi ya njano dakika 2 nyuma.
ndio sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni red card.
Yellow, second caution, yeah. It would have gone with a red card, yeah.
Yes, ilikuwa ni second caution.
Sawa sawa.
Tuangalie tukio la pili. Hilo la kwanza tumeona hapo ilikuwa inastahili kuwa mkwaju wa penalty kwa upande wa Mbeya City, lakini kulikuwa kuna tukio la pili nalo kwenye mechi hii. Nakumbuka Mbeya City nao walilalama kweli kweli kwenye, ilikuwa ni goli la upande mwingine sasa.
Okay.
Naam, hilo hapo.
Du.
Hii ilikuwa ni Haji Mwinyi.
Hapana, huyu ni Shishimbi, captain kwa wakati huo.
Alikuwa ni Papi Kabamba Shishi na Peter Mapunda kama sikosei.
Hivi Musa, hata hii unataka niongelee? Ha? Anaanza kumzuia kwanza, anafanyikiwa kupita,
Anasukuma.
anamsukuma, penalty.
Yes.
Penalty. Tu kweli ni Mbeya City wana haki ya kudai walinyimwa penalty mbili. Hii mentality Musa kidogo mimi ndio inayonisumbua. Waamuzi, yani kutoa maamuzi dhidi ya vilabu vikubwa, yani imekuwa ni issue. Hawana nani, hawana zile guts, hawana ile misimamo.
Yaani kuna maamuzi yanatolewa kwa sababu ni Simba, kwa sababu ni Yanga, unajiuliza
Sitaki kuamini hii angefanyiwa Shishimbi au angefanyiwa Makambo au angefanyiwa Tambwe, hii penalty singe.
Makambo kwa upande mwingine ule
Yes, sidhani kama nani.
substandard.
Yeah. No, this thing is not right.
Haya, tupande basi, pande ndege kwa usafiri wowote ule ambao utakaotumia, tuelekee katika uwanja wa Namfua sasa. Tukio letu la mwisho, tukio ambalo ndio kubwa kabisa kwenye Kipyenga kwa siku hii ya leo ni mechi ile ambapo Singida wameshuhudia Simba akitangaza ubingwa kwa mara ya pili mfululizo kwenye uwanja huo huo wa Namfua. Matokeo safari yanahusiana kabisa na kipyenga cha mwisho, mabao 2-0, hususan goli la pili la John Raphael Bocco. Kazi uliniambia hapo unahitaji dakika nyingi kidogo kulitolea ufafanuzi tukio la John Raphael Bocco.
25. Unayo? Unayo dakika 25 za kunipa?
Twende kama jina lako, twende kazi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dakika
61.
ya mchezo.
Hapana Musa, ngoja tuanze tena. Nataka mpira utakapotoka.
Hap,
Acha uende, acha uende, acha utoke. Acha utoke.
umerudisha nyuma
Mimi nataka ule uliotoka hapa kwanza.
kwa golikipa ama
Kwanza hapa. Dakika 60 sekunde 42. Naomba uandike hapa. 60 42. Sawa? Haya. Twende. Sio namba dakika 25. Na vitu vingi sana hapa tunataka tuviongee. Stop. Nataka hapo Bocco anapofunga goli. 60 54. Sekunde ngapi hizo?
Kutoka 60 42
Yeah.
12
Sekunde 12. Sawa. Mpira ulianzaje?
kwanza,
Hapa 60 42. Ndio mpira ulitoka throw in.
ndio
Mpira unarushwa 60 60 40. Haujarushwa bado.
47,
60 47.
sekunde 5 mbele, 5.
Sekunde ngapi? Sekunde 5. Naomba tusitizame hizo sekunde 5, sawa?
1, 2, 3, 4, 5. Distance ya kutoka pale mpaka hapa sekunde 5 hizi. Sawa? Maana yangu ni kwamba muda uliotumika kuanzia mpira ulipotoka hadi mpira kurushwa ni sekunde ngapi?
5.
Sekunde 5. Ndani ya sekunde 5 huu mpira ulitokaje huku? Tuangalie mpira ulitokaje hapa.
So umetolewa na golikipa.
Ngoja nani, picha inakuja. Wala usio na shaka. Picha inakuja tena. Hapa. Haya. Kennedy Juma anamrudishia goalkeeper wake. Ah, no, sio Kennedy Juma. Haya.
Kwanza mpira huu haukutoka wakati golikipa anauokoa. Kwa sababu kuna concern kwamba itakiwa iwe kona.
Sijui bwana. Sijui. Sijui mpaka hapo mimi sijui. Goalkeeper ndio kaucheza huo mpira kutoka nje. Sawa? Mpira aliorudishiwa na beki yake haruhusiwi kuudaka. Au sivyo? Aliorudishiwa kwa mguu haruhusiwi kudaka.
Na anatakiwa prevent isiwe kona.
Yani jitihada zote hizi ni kuzuia isiwe kona.
Isiwe kona.
Shomari Lawi hapa unamwona? Hapa haonekani.
Haonekani.
Kwa nini haonekani? Tuanze tena. Angalia position ya Shomari Lawi. Angalia mpira ulipo. Shomari unamwona? Haonekani. Hii inamaanisha nini? Shomari hakuwa kwenye playing distance. Na kwa nini hakuwa kwenye playing distance? Kuna kitu kinaitwa anticipation. Kinaitwa nini? Anticipation. Kwa hiyo wakati huu mpira unarudisha huko, Shomari waliokuwa wanamiliki mpira ni Singida.
Singida.
Na unaona alikuwa karibu kabisa na mchezo hapa. Shomari huyo hapa. Tunaye hapa, au sivyo? Huyo ndo Shomari. Na blue wachezaji wa Singida. Sawa? Red wachezaji wa Simba. Sawa? Kwa hiyo namba 1 blue akaona kwamba kwenda mbele huku labda wamekabwa, anaamua kwanza nyuma. Sasa Shomari hapa kwa position hii alikuwa anajua kwamba huu mpira Singida wanashambulia. Ndio maana yuko kwenye position hii hapa. Bahati nzuri au bahati mbaya, mpira umerudishwa nyuma. Baada ya kurudishwa nyuma, ukapelekwa nyuma moja kwa moja. Hapo Shomari lazima aje akisprint. Utakuja kumwona Shomari huyu hapa anatokezea save hapa. Wakati mpaka mpira unarushwa ndio Shomari anatokezea. Au sivyo? Huyu hapa. Yaani amekuja kama steering tu. Huyu hapa Shomari. Sawa? Hapa ndio Shomari ametokezea. Sasa maana yangu ya kusema, ili kuweza kuhukumu hii jambo, kuna vitu viwili vikubwa sana tunatakiwa kuzingatia.
Ndio.
Position ya mwamuzi. Umesema Musa kwamba wewe uliona hapa huo mpira umetoka kona.
Ulikuwa umetoka? Kwa sababu hata mchezaji wa Simba alikuwa ni Okwi kama sikosei. Alikuwa anadai kona. Ambaye alikuwa yuko karibu na hilo eneo. Alinyosha mkono kwa kudai kwamba walistahili kupata kona.
Haya, ngoja niangalie.
Sijui ni Kagere ama ni nani hapo.
Ngoja tuangalie. Huyu hapa, huyu ni Kagere huyu.
Ni Kagere.
Huyu ni Kagere.
Angalia hapo. Unaona anadai kona.
Unaona? Ehe.
Anadai kabisa, anaona kabisa kwamba ilistahili kuwa kona.
Yes. Sawa, tumepata kielelezo kimoja hapa, au sivyo? Kwamba Kagere alidai kona. Huyu hapa Kagere. Sorry. Huyu hapa anadai mpira ulitoka kona. Tutakuja kuangalia mbele. Sawa. Sasa Wakati mpira umerushwa, goalkeeper yuko chini nje ya uwanja. Yuko wapi?
Chini.
Chini nje ya uwanja.
Akiwa anadai matibabu.
Ila simuoni Saleh hapa akimuita referee. Amenyosha mkono lakini humuoni akiita. Domo huoni ukiita. Okay? Yaani yuko chini anaguza. Hii bila shaka ni msuli umekamata. Sawa. Bado ameendelea kubaki chini. Saleh Lubawa goalkeeper wa timu gani?
Singida.
Singida United. Matokeo dakika ya 61, dakika ya 61 ilikuwa ngapi ngapi?
1-0.
Ilikuwa 1-0. Sawa. Singida United wako kwenye zone gani? Wako kwenye relegation zone. Wako kwenye hatari ya kushuka daraja. Huoni sababu ya why Saleh Lubawa anataka kupoteza muda. Huoni hiyo kitu. Sawa. Mambo haya yani referee anatakiwa ajitosheleze kabla ya mchezo kuanza kwamba huyu hawa Singida United wako kwenye position gani, wanacheza na Simba, Simba wako kwenye hali gani, yani nature ya mchezo utakuwa vipi. Hii ni nani pre-match preparation ya referee, yeye na timu yake wanatakiwa wafanye. Sawa. Lakini kadri hapa tutaweza kuthibitisha. Angalia hapa sasa. Hapa mimi naweza nikakwambia kitu. Mguu uko wapi?
Kwenye mstari
Ni mguu upi?
wa kushoto.
Mguu
Wa kushoto.
wa kushoto. Huu mguu kama uko juu ya mstari, mpira umepigwa na mguu gani?
Wa kulia.
Ina maana kama mguu wa kushoto uko juu ya mstari. Sawa? Ngoja tuchukue mfano huu hapa. Kama mguu huu uko hapa, alafu mguu huu ndio unapiga mpira, huu mguu utakuwa wapi?
Kwa hiyo ina maana huu uko nje. Kama uwanja ni huu huku na hapa
Uwanja si ndio huu uko? Eh? Huu ndio mguu uliopiga mpira.
uliopiga.
Sawa? Mguu huu uko juu ya mstari. Huu mguu utapiga mpira juu ya mstari tena? Eh? Huwezi, lazima utapiga huko. Ina maana mpira ulikuwa nje.
Nje.
Kwa hiyo ilitakiwa kuwa nini?
Na ndio maana hata Kagere ameona akaomba iwe kona.
Kwa hiyo ikatakiwa kuwa nini?
Kona.
Corner kick. Mwenye uwezo wa kuthibitisha mpira mzima umevuka mstari ni nani?
Line 1.
Assistant referee.
Yes, kwenye mechi hii alikuwa line 1.
Line 1. Sawa? Yeye ndio mwenye mamlaka. Sasa kwa nini mpira haukuanza kwa corner kick? Hiyo ni issue moja. Kwa nini mpira haukuanza kwa? Lakini endapo huu mpira ungeanza kwa corner kick, ina maana
Shomari
Shomari Lawi angeweza kudetermine kwamba goalkeeper ameumia. Hapa hato determine. Unajua kwa nini? Hatogundua kwamba goalkeeper ameumia, wala mawazo yako hayatakuwepo kwamba goalkeeper ameumia. Kwa nini? Kwa nature ambayo goalkeeper jinsi alivyotoka nje, alienda akikimbia akaupiga ule mpira. Referee macho yake, nisikilize vizuri Musa, referee macho yake kila mara yanakuwa kwenye mpira because yeye anatakiwa kuangalia makosa yanayotokea wapi?
kwenye mpira.
Kwenye mpira. Mpira unapokuwa umetoka ndio anawatizama wasaidizi wake pamoja na hali nyingine ndani ya uwanja ambayo inaendelea kwa wakati huo. Lakini wakati mpira uko mchezoni, macho ya referee yanakuwa kwenye mpira. Sasa hapa tulisema ina split of sekunde ngapi? Sekunde 5. Ule mpira ulitoka nje, Simba wakachukua ule mpira, sawa? Mpira umekuja, unakuja kurushwa. Sawa. Shomari macho yake yatakuwa wapi? Yatakuwa yanamtizama goalkeeper au yatakuwa yanamtizama Yatakuwa yanamtizama nani? Yatakuwa yanamtizama mwenye mpira. Macho ya refari yatakuwa wapi, Musa? Atakuwa anamtizama mtu anayemiliki mpira au anatizama golini kwamba goalkeeper yupo au hayupo?
Kwenye mpira ambaye hapo alikuwa ni nani? Mohamed Hussein.
Hapana. Okwi.
Okwi.
Hapa sasa Okwi ndio anamiliki mpira. Sawa. Okwi anapiga cross, Boko kafunga. Stop. Angalia reaction ya Lawi.
Kaweka kati.
Kaweka kati, lakini ana macho yake sasa yapo wapi? Kwa refari wa mchezo. I mean yapo kwa goalkeeper wa timu ya nani? Yapo kwa goalkeeper wa timu ya Singida United. Sasa nini kilichotokea baada ya hapo? Boko hapa anaomba hiyo cross. Kuanzia muda ambao goli lilifungwa, kuna kitu hapa nataka nipate hapa kidogo. Goli limefungwa 63:35. Sawa? Mpaka 63:40. Unaona mchezaji defender wa nani wa Singida amemfuata Ferdinand Chacha. Sawa? Kuna kitu nitakuja kuisema hapa. Wanaondoka. Sawa? Kulikuwa na muda wa kutosha wakati goalkeeper anatibiwa. Sawa? Kulikuwa na muda wa kutosha. Referee kasema penalty. Sawa? Lakini baada ya kushauriana na msaidizi wake anagundua kwamba kabla ya penalty huyo aliyechezewa foul alikuwa ameotea.
Ndio.
Alikuwa Ameotea.
ameotea.
Referee unafanyaje?
Unatengua maamuzi.
Penalty au offside? Unafanyaje?
Unatengua maamuzi.
Unatengua maamuzi. Sheria inatuambia hivi, referee ana mamlaka ya kubadilisha maamuzi aliyotoa awali ili mradi mchezo uwe haujaanza tena.
Kwamba sio umeweka kati ni goli, watu wameshaanza, baada ya dakika moja wanasema Tayari hiyo.
No. Mpira si umekufa, dead ball.
Pale alivyoweka kati angeenda kwa line 1.
Yeah.
Kushauriana naye.
Subiri. Sio lazima aende kwa line 1.
Okay.
Lakini ingependeza line 1 angenyanyua kibendera yeye. Kwa nini nasema line 1 angenyanyua kibendera yeye? Macho ya Lawi yako wapi?
Kwa Okwi.
Sawa. Ambaye anamiliki mpira yeye. Sawa. 1 2 3. Sawa? Halafu tuje blue. Blue namba 1 huyo hapa.
Ambaye ni goalkeeper.
Namba 2 huyo hapa. Namba 3 huyo hapa. Namba 4 huyo hapa. Sawa? Wakati cross inapigwa, assistant referee unatizama kitu gani?
Offside.
Au sivyo? Wakati mpira huu unapotoka unatakiwa utizame offside, kama kuna offside yoyote. Na unapoanza kutizama offside, defender namba 1 wako ni nani? Mara
Goalkeeper.
nyingi goalkeeper ndio defender wa kwanza. Sawa? Halafu unless iwe goalkeeper alitoka amekuja kucheza mpira huku nje. Sawa? Amekuja kucheza mpira huku nje. Then inakuja kwa tofauti. Lakini huu mpira wakati unapigwa cross, goalkeeper yuko nje.
Na mpira hauruhusiwi kuchezwa kama hakuna goalkeeper.
Kaka, Mfano mzuri nikupe.
Ndio.
Mfano mzuri nikupe. Goalkeeper kaumia ndani ya uwanja. Wewe goalkeeper, mimi mchezaji wa ndani.
Ndio.
Wewe unatibiwa wapi?
Nje.
Wewe goalkeeper unatibiwa wapi?
Ndani.
Mimi mchezaji wa ndani?
Nje. Nje tena haraka haraka.
Kwa nini napelekwa? Kwa nini natolewa nje? Kwa nini na goalkeeper hatolewi nje?
Na mechi inaendelea.
Sasa ngoja nimalize uhondo hapa sasa. Goli ishaenda hiyo. Sheria sasa, nataka tuangalie sheria inachosema kuhusiana na wachezaji walioumia. Ngoja nikimbize kidogo. Musa, bado unanipa dakika ngapi Sheikh?
Tatu tu malizia.
Ai! Bwana, 25 zimeisha. Musa. Haya, hapa. Powers and duties. Moja ya powers and duties ya majukumu na nani ya referee.
Ndio.
Uwezo na majukumu aliyopewa. Moja ni injuries. Hii hapa namba 2. Sawa? Hii hapa namba 1 blue hiyo. Niweke kwa nje huko. Hii hapa. Sawa? Injuries. Sawa? Twende tukaangalie sasa injuries. Injured players. The referee stops match if in his opinion a player is seriously injured and ensures that he is removed from the field of play. An injured player may only return to the field of play after the match has restarted. Atasimamisha mchezo endapo mchezaji ameumia sana. Sawa. Alafu ahakikishe anaondolewa uwanjani. Ataruhusiwa kurudi uwanjani baada ya mwamuzi kumpa ruhusa. Sawa?
Ndio.
Inayofuata. The referee shall adhere to the following procedures when dealing with injured players. Play is allowed to continue until the ball is out of play. Mchezo utaruhusiwa kuendelea mpaka mpira utakapotoka. If a player is, in the opinion of the referee, only slightly injured. Ameumia kidogo. The play is stopped if in the opinion of the referee a player is seriously injured. Mpira utasimamishwa endapo tu mchezaji kaumia vibaya. Sawa. Inayofuata. Referee must follow the instruction below when dealing with injured players. After questioning the injured player, the referee may authorize one or two most. Hiyo inafahamika kwamba atamuuliza bana, unahitaji msaada?
Yeah.
Atamruhusu daktari mmoja au sio zaidi ya wawili.
Au wawili. Ndio.
Sawa. The stretcher bearers, wale watu wa first aid wataingia na yes, watu wa machela wanatakiwa kuingia sambamba na dokta anapoingia.
Machela wale tunawaita wale.
Sawa. Hii yote ni kuhusiana na mchezaji anapokuwa ameumia. Referee must follow the instructions below when dealing with injured players. The referee shall ensure an injured player is safely removed from the field of play. Anatolewa kwa salama. Sasa haya yote tutayatizama. Sawa? Hizi zote hii tutatizama. Lakini mwisho mimi napataka hapa. Bado hii hapa. Exceptions to this ruling to be made only when a goalkeeper is injured. Yani yote haya tutayatizama wakati wa wachezaji wa ndani, lakini inapokuwa goalkeeper, yote hii tunaacha goalkeeper, huduma yake ni tofauti, ndio maana anatibiwa wapi? Ndani ya uwanja.
Ndani ya uwanja na hana muda maalum.
Sasa kwa hapa kuconclude hii ni kwamba goalkeeper kama alikuwa nje ya mchezo, referee alitakiwa kwenda pale, kwenda kupata ushauri, unataka msaada, angetibiwa. Hapo ndipo walipokosea. Lakini mbaya zaidi kilichotokea ni kwamba hawakushauriana assistant referee namba 1 na referee. Wakati goalkeeper akiwa anatibiwa, walitakiwa kutoa maamuzi kwamba hapana, goalkeeper ameumia, kwa hiyo mpira uanze tena kwa throw in na sio kukubali lile goli.
Basi samehe 7 mara 70.
Asante sana Osman Kazi na asante sana mtazamaji wa Kipyenga cha Mwisho, lakini naamini kabisa kwamba ni kosa ambalo limefanyika na kwa kupitia Kipyenga, lakini wadau mbalimbali watakuwa wame jua kabisa kwamba ni kosa kubwa sana kuruhusu mpira kuendelea bila golikipa kuwa uwanjani. Mpaka wakati mwingine tena, kumbuka ndo mechi za mwisho mwisho za Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara. Tutakuja na matukio makubwa hapa ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Naitwa Musa Kawambwa, mpaka wakati mwingine nikutakia usiku mwema.